Zaburi 68 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Maana yake ni hii hapa: Mungu wa kuokoa anaitwa Jehova. Kama kuna Mungu mwingine ambaye haitwi Jehova, sio kuokoa. Sikiliza vizuri. Kuna miungu mingi sana hapa duniani. Mingi sana, sana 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 sana. Lakini Biblia inasema hivi, kwetu sisi Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Mojawapo ya function yake, mojawapo ya kazi yake ni kuokoa. Nanielewa? Mojawapo ya kazi ambayo anatakiwa ifanye yeye ni kuokoa. Kuokoa katika nini? Kuokoa katika shida, kuokoa katika magonjwa, kuokoa katika tabu, kuokoa katika majanga. Yeye mojawapo ya kazi yake ni kuokoa. Njia za kutoka mautini. Haleluya. Kumbe kuna mauti na kuna mautini, lakini kuna njia za kutokea kule kwenye mauti kuingia uzimani. Haleluya. Ziko kwa Bwana. Nani? Jehova. Juzi nimepokea taarifa daktari mmoja amekufa. Wakasema pale kwenye group, akasema alipata the best care inayopatikana hapa Tanzania. Alipata huduma bora zinazopatikana hapa Tanzania kuliko zingine zote. Lakini bado alikufa. Kwa wanadamu hapana njia ya kutoka mautini kwenda uzimani. Katika akili ya mwanadamu haipo njia. Katika teknolojia haipo njia. Katika hekima ya mwanadamu haipo njia. Biblia inasema nitafanya hekima ya wanadamu kuwa upumbavu, na wasiokuwa na hekima nitawainua juu. Sasa Biblia inasema ziko njia za kutoka mautini kwenda uzimani, lakini bahati mbaya hazipo kwenye akili ya mwanadamu, hazipo kwenye teknolojia, hazipo kwenye vifaa, hazipo kwenye tiba. Biblia inasema hivi, njia za kutoka mautini kwenda uzimani ziko kwa Yehova Bwana. Maana yake ni kwamba ukiona mauti inasogea, msogelee Jehova. Ukiona mauti inakuja, sogea kwa Jehova. Yeye anasema iko njia, nitaitengeneza, utapita, utakwenda na utavuka. Unapopita katika shida, Mungu anaokoa. Katika tabu, Mungu anaokoa. Katika korona, Mungu anaokoa. Katika magonjwa, Mungu anaokoa. Popote.